Ya kijamii yaelezwa kuwa na muhimu katika masuala ya elimu. Ubelgiji yatoa dola bilioni 1 kwa Ukraine. Viwanjani, ligi ya Interfakat inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Ni matumaini yangu umzima wa afya, mfuatiliaji wa UoI Digital. Karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Rose Mise. Mkufunzi msaidizi wa masuala ya elimu na sayansi Chuo Kikuu cha Iringa, Faraja Ulio, ameeleza jinsi matumizi ya mitandao ya kijamii kwa wanavyuo wanavyoweza kuwa na muhimu katika masuala ya elimu. Tuungane naye ndani ya Elimu Yinga kwa undani wa taarifa hii.
Mkufunzi huyo pia ameeleza kuwa wanafunzi wa vyuo wanatakiwa kutumia mitandao ya kijamii kwa manufaa ya kuongeza maarifa ya kielimu na hii itawafanya kupata vitabu mbalimbali na nakala mbalimbali zilizopo mitandaoni.
Kuna mambo mengi ambapo mitandao ya kijamii inaweza ikamsaidia mwanafunzi, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Na katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia tunajua kwamba teknolojia imesaidia sana kusambaza kitu wanachokiita utandawazi, kwamba kwa sasa hivi kutokana na teknolojia kukua, hizi social networks kuwepo, kutengenezwa, mtu una uwezo sasa hivi wa kupata material yoyote unayoyahitaji popote, saa yoyote, ukiwa tu na access katika device yako, kama ni simu, kama ni laptop yako, kama iko connected na mtandao, basi una uwezo wa kupata material yoyote. Na zamani ilikuwa ni vigumu kupata vitabu, ni mpaka uende library manually. Lakini sasa hivi kuna kitu wanachokiitwa e-learning, maana yake unakuwa na library ambazo ziko kwenye mitandao. Hizo library una uwezo wa kuingia ukasoma kitabu chochote, na hata kama una access una uwezo wa kupakua kitabu chochote ambacho unakihitaji kikakusaidia wewe. Pia una uwezo wa kuungana na wanafunzi wengine duniani kote, ukatengeneza kitu kama group ambapo mtakuwa mna share, mnashirikishana baadhi ya masomo, ikiwa ni pamoja na kufundishana kama tunavyoona mnavyofanya wanafunzi group discussions. Zile group discussions zinaweza zikafanyika in a digital way, maana yake mnafanya as a group in social medias. Kwa mfano WhatsApp zina magroup ambayo unaweza ukaungana na wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti duniani na mkapata material au kuelimishana juu ya jambo fulani.
Na kwa upande wa wanafunzi wao wameeleza namna mitandao inavyowasaidia katika masomo yao.
Mitandao ya kijamii mimi naitumia kunisaidia mambo mengi. Ukiangalia katika masomo yangu, namtumia sana AI, namtumia sana ChatGPT kwa sababu ananisaidia mambo mengi. Pia natumia social media kwa mfano Facebook, Instagram, Twitter kwa sababu napata taarifa mbalimbali za michezo, za kitaifa, za kisiasa pia.
Kutumia mitandao ya kijamii kupata habari mbalimbali ambazo zinaniletea challenge katika maisha yangu ya kila siku.
Kuna umuhimu gani wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kutumia mitandao ya kijamii?
Umuhimu wa wanafunzi wote kutumia mitandao ya kijamii si tu kwa wanachuo kikuu cha Iringa, lakini kwa wanachuo kikuu cha Iringa ni muhimu sana kwa mwanafunzi yote kujua mambo yanayotokea katika sehemu zilizotuzunguka, kupata update za habari au taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia kujua mambo mbalimbali.
Hayo yalikuwa ni maoni mbalimbali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na wahadhiri kuhusu matumizi sahihi ya kimitandao. Nikiripoti kutoka viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Daniel Lazaro wa UoI.
Rais wa klabu ya Anti-Corruption Chuo Kikuu cha Iringa, Mohamed Musa, ameeleza umuhimu wa kuwepo kwa klabu hiyo vyuoni na umuhimu wa kuwa mwanachama wa Anti-Corruption. Flyden Lenatsi ana undani wa taarifa hii.
Amesema hayo wakati akifanya mahojiano na UoI Digital, akieleza kuwa kuna haja ya kuwepo kwa anti-corruption vyuoni kwani itamfanya ajue madhara ya rushwa na namna ya kuondokana na rushwa. Pia amesema kuwa atakapokuwa mwanachama atapata cheti kitakachomsaidia kwenye maisha yake ya baadaye.
Anti-corruption hapa chuoni kwetu inafanya kazi ya kwanza ni kutoa elimu jinsi gani ambavyo watu wanaweza kuzuia na kupambana na rushwa, lakini kazi ya pili ni kupokea malalamiko na kuweza kuwafanyia uchunguzi wa awali kama kuna changamoto yoyote au ile changamoto ina ukweli, kisha kuifikisha mahala husika ili iweze kushughulikiwa.
Kwa upande wake, katibu wa klabu ya Anti-Corruption Yohana Sanga amesema klabu Amesema klabu hiyo itafanya kazi ya kutoa elimu kwa wanafunzi jinsi ya kupambana na rushwa na kuhakikisha wanafunzi wote wanapata haki zao.
PCCB ni klabu ambayo imeanzishwa sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu kwa lengo la kusaidia kupambana na rushwa na kusaidia kutatua changamoto wanazokutana nazo wanafunzi katika swala la rushwa na kuwapatia haki zao, kuwapa elimu kuhusiana na mambo ya rushwa na kuhakikisha wanafunzi wote wanapata haki zao. Na PCCB ni tunasema is a Prevention and Combating Corruption Bureau.
Naye mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi ya Anti-Corruption Chuo Kikuu cha Iringa, Jackson Mkuyu, ameelezea jinsi klabu ya Anti-Corruption ilivyo na umuhimu kwa wanachuo na jamii nzima.
Mimi kama mwanafunzi, PCCB ina msaada mkubwa sana. Kwanza inanipa awareness ya namna gani ya kupambana na mazingira ambayo kimsingi yanaondoa ule nini tunasema fairness, yani yanaondoa, kwa Kiswahili kizuri sijajua nitumie lugha gani, lakini lugha ambayo naweza nikatumia ni kwamba PCCB katika maisha yangu inanisaidia kuona, yani kwa sababu lengo langu mimi ni kuona jamii ikiwa na usawa. Kwa PCCB ni taasisi, kulingana na namna ambavyo taasisi yenyewe inapambana na kuzuia rushwa, kwa inaweka ule usawa. Kulingana na kuweka ule usawa, kwa mimi kama mimi kwanza najisikia vizuri kwa sababu napenda jamii yangu ninayoishi iwe na usawa, yani wote tujikute tuko kwenye level moja.
Hivi ndivyo viongozi walivyoelezea umuhimu wa kuanzishwa kwa Anti-Corruption vyuoni na pia wameelezea faida za kuwa mwanachama wa Anti-Corruption. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Friday Renatus wa UoI Digital.
Taarifa yake Friday Renatus inatukamilishia habari ya kitaifa. Mtazamaji wa UoI Digital, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Neema Milton, karibu.
Nchi ya Ubelgiji imetoa msaada wa dola bilioni 1 ukiwa ni msaada wa kijeshi kwa nchi ya Ukraine kutokana na vita vinavyoendelea kati ya nchi ya Ukraine na Russia. Aidha, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini makubaliano ya ushirikiano na Hispania ikiwa ni jitihada za kuleta amani kwenye nchi yake ya Ukraine.
Tunaomba viongozi wa dunia, kama mnahitaji amani basi tukutane kwenye ukumbi wa mkutano wa kilele wa amani. Ni hakika kabisa kwamba tunaandaa jukwaa hili pamoja na washirika wengine, kwa sababu vita ni vyetu na juhudi ni zetu. Sisi ni waathirika, tumevamiwa, tumeuliwa na ndiyo sababu hamfai kuangalia sababu zingine ila kufuata mkondo huu.
Takribani watu 2,000 wamefariki dunia kutokana na maporomoko ya ardhi na kusababisha daraja kuanguka huko Papua New Guinea. Aidha, shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limesema halina imani kumpata mtu hai kutokana na maporomoko hayo. Hata hivyo, serikali imesema wakazi wanaokaa milimani kuhama ili kuepuka athari kutokana na maporomoko hayo kujirudia tena. Pia juhudi za uokoaji zimekuwa ngumu na msaada kutokana na njia kuu kuharibika.
Asante sana Neema Milton kwa kutupitisha katika habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusii endelea kusalia nasi.
Ligi ya Interfaculty inayohusisha wachezaji wa mwaka wa kwanza inatarajia kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu kwenye viwanja vya Kigonzile. Lengo la ligi hiyo ni kusaka vipaji kwa wachezaji wa mwaka wa kwanza ambao hawakupata nafasi katika michuano ya Interfaculty iliyoisha mwanzoni wa mwezi huu. Sport Coordinator wa Chuo Kikuu cha Iringa amefafanua zaidi malengo na maandalizi kuelekea ligi hiyo.
Ligi inakuja kwa mara nyingine, kwa mara ya pili, lakini inakuja kwa wakati tofauti. Baada ya kucheza kwa intercompetition, wanafunzi wengi hawakupata nafasi, hususan wale wa madarasa ya nani degree na wale ambao wapo mwaka wa kwanza kwa upande wa bachelor hawakupata nafasi ya kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo wanafunzi wenyewe kupitia viongozi wa serikali ya wanafunzi wakaomba kucheza ligi ambayo ni ya kushindana, ligi ambayo ni ya kuonesha uwezo wao, wakidai kwamba wameona pia timu ya chuo imetoka ambayo imetokana na intercompetition.
Na wao wameona kama wakupata nafasi ya kuonesha uwezo. Wanaona kuna wengine ambao pengine wameitwa wana uwezo mdogo kuliko uwezo wao.
Naye kocha wa timu ya Basi Diwan ameelezea maandalizi na malengo kuelekea michuano hiyo.
Mimi naweza kusema kwamba malengo mahususi ya sisi kujiunga na michuano hii ni kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kwanza, kwa ajili ya kujiandaa na interfaculty za mwaka ujao, lakini pia tunategemea sana kuchukua hii kutoka na ubingwa kwenye michuano hii. Kwa sababu gani? Tulipoteza kipindi tulipokutana na watu wa sheria, tulipoteza michuano ile, tukawa tumepoteza nafasi ya kwanza, lakini kwa nafasi yetu tumeipania kwa hali na mali tuweze kufanyaje, tuweze kuichukua.
Pia mchezaji na nahodha wa timu ya IT mwaka wa kwanza ameelezea malengo yao kama wachezaji kuelekea michuano hiyo.
Tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye haya mashindano ambayo yanafika hapa weekend. Changamoto ni nyingi kupitia mashindano yaliyopita. Na sasa kwa kitivo chetu sisi ni kidogo, sababu tuna certificate mwisho diploma 2. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, sasa swala zima la kiuchumi, lakini tulijitahidi, tulipambana, dakika za mwisho tukatoka nusu finali. Kwa hiyo haya mashindano kwa kweli tunajiandaa na tumejiandaa vizuri kuendelea kushiriki hayo mashindano.
Kama ulivyosikia wadau wa soka wakielezea sababu mbalimbali, lakini faida ya kuweka hii interfaculty ikiwa inahusisha mwaka wa kwanza tu, wale ambao wanatoka shuleni fresh from school. Lakini pia mtanange huu utaanza mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 na kutamatika tarehe 29 ya mwezi wa 6 pale katika viwanja vya Kigonzile. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Happiness Steven wa UoI Digital.
Huyo ni Happiness Mshahara akitukamilishia habari za michezo na burudani. Naam, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze kidogo lugha ya Kiswahili kutoka kwake Mwanahija Masali.
Ni siku nyingine tulivu kabisa, tumekutana kwenye kipengele cha msamiati wa leo, kipengele kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Na leo mtazamaji wetu wa kipengele cha msamiati, nimekuletea msamiati ria, wenye maana ya hali ya kufanya kitu au jambo kwa lengo la kujipatia sifa kutoka kwa watu. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa baadhi ya mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati ria.
Kupitia msamiati wa ria nitatunga sentensi. Kwa mfano, wanafunzi wa Bajuani wanapenda sana kuria.
Kutokana na neno letu la ria, leo hii napenda kutunga sentensi. Walimu wetu wanatukataza tabia ya ria kwa sababu haipendezi katika jamii.
Hao ndio wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakionyesha umahiri wao katika kipengele hiki cha msamiati wa leo. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo, ningependa nikuache na mfano mmoja wa sentensi isemayo: mtu mwenye asili ya uzalendo lazima ajiepushe na ria. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Nami naomba nitie neno kupitia msamiati wa leo, ria. Ukitaka kukubalika na jamii, basi usiwe na tabia ya ria. Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati ria. Mtazamaji wa UoI Digital, unaweza kuipata taarifa hii habari kupitia akaunti yetu ya YouTube @UoIDigital. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa nami Rose Mese. Asante na kwaheri.